Mtumishi wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwanza kabisa nikupongeze kwa ajili ya kuona huu mwezi mpya, mwezi wa saba. Huu ni mwezi ambao unaanza awamu ya pili ya mwaka huu mzuri tuliopewa 2025. Nikukaribishe katika maombi haya ya kuatamia zile ndoto zako ambazo Mungu alikupa 2025. Ninakusihi pale ulipo nipate kumshukuru Mungu, na baadaye nitakuletea ujumbe wa neno la Mungu, na tutakwenda kuomba na kuzishuhudia neema za Mungu katika siku hii yetu ya kwanza. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye anasikia ujumbe huu sahihi. Ninaomba uwe pamoja naye na ujumbe huu ukawe ni ujumbe wa kumsogeza karibu na wewe, na atakapoomba, ninaomba maombi anayokwenda kuomba, maneno ya kinywa chake na mawazo aliyonayo yapate kibali mbele zako, katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Mpendwa mtumishi wa Mungu, katika siku hizi 22, leo ni siku yetu ya kwanza, tunaenda kumshukuru Mungu na tunatanguliwa na neno la Zaburi ya 92 na ule mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako uliye juu. Kitabu kile cha Wathesalonike ile sura ya 5 na mstari wa 18, Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 na mstari wa 18, maandiko yanasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Tuna kitu cha kumshukuru Mungu tunapoangalia Mungu alikotutoa mpaka hapa alipotuleta mpendwa, tukawaza tukafikiri jinsi ambavyo tulikutana na mambo magumu, jinsi ambavyo tulikutana na giza, jinsi ambavyo tulikutana na upinzani. Wakati mwingine tulikuwa kazini, upinzani ulikuwa mkubwa kwenye familia, mambo mengi yalitokea. Yamkini ulikutana na ajali, yamkini ulikutana na roho za watesi, lakini Mungu alikusaidia, Mungu alikutetea. Tunapoenda mbele zake tunamwambia Mungu, tunasema asante, maana tuko kama tulivyo kwa sababu ni mkono wako. Liko kusudi ambalo lilimfanya Mungu akuumbe, na tunakwenda kuomba hilo kusudi litimie kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunakwenda kumshukuru Mungu kwa ulinzi wake. Mungu amekulinda, Mungu amelinda familia yako, Mungu amelinda uchumi wako, Mungu amelinda kila kitu cha maisha yako, Mungu alikulinda na ajali. Tutamwambia Mungu asante katika siku ya kwanza. Mungu alipitisha baraka kwenye maisha yako. Tunaenda kumwambia Mungu asante kwa ajili ya baraka nyingi ambazo amezipitisha kwenye maisha yako. Kuna watu sahi wana watoto, kuna watu sahi wamepanda cheo, kuna watu sahi mitaji imepanda, kuna watu ambao sahi kuna mali wamefika, wamepiga hatua, wengine katika mambo ya kimaendeleo, wengine katika mipango aliyonayo. Kwa tunakwenda kumwambia Mungu asante, maana ni Bwana ametenda. Ninaomba moyo wako uinuke na uone sababu ya kumtukuza Mungu, kwa sababu hakika ametenda. Tutamwambia Mungu asante kwa ajili ya afya. Mpendwa, hebu angalia ni watu wangapi wamekufa, ni magari mangapi yamesafirisha maiti, umehudhuria ibada ngapi za mazishi, lakini Mungu amekuacha wewe. Mungu amekupa uhai mpaka hapa ulipo. Kuna kitu cha kumwambia Mungu kwamba Yehova, asante, nimeuona mkono wako, nimeona nguvu zako, nimeona kibali chako. Hebu jiachie mbele za Bwana, mwambie Mungu nilivyo. Kuna namna Mungu umetetea maisha yangu, umetetea afya yangu. Wako wengi nilianza nao, lakini saa hii hawapo. Kwa hiyo nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu ya kwamba ninakushukuru kwa sababu umenipa afya. Mwambie Mungu asante kwa uzao. Kuna watu ambao katika kipindi hiki Mungu amewapa watoto. Wengine napoongea sasa ni wajawazito, wengine tayari wamekwisha kujifungua, lakini wengine wako kwenye matazamio. Lakini mpendwa, hebu mwambie Mungu asante kwa uzao wako. Mungu amekupa watoto, Mungu amekupa familia, Mungu amekupa hao watoto kusoma, pengine wana akili, wanakuwa vichwa na wala si mkia katika maisha yao ya kila siku.
Yawezekana si wote ambao wamekuwa vitu vya namna hiyo, lakini wewe unapaswa ukamshukuru Mungu, ukamwambia Mungu asante. Ndio maana siku ya kwanza tunatamani mkono wa Bwana ukasimame upande wetu, tumwambie Mungu asante kwa sababu tu ya uzao. Ambie Mungu asante kwa ajili ya ndoa yako. Kuna mtu saa hii nazungumza naye yupo kwenye ndoa, kuna mtu nazungumza naye yupo kwenye mahusiano, lakini kumbuka vita kubwa iliyoko kwenye ndoa, lakini ndoa yako imesimama. Ndoa yako imesimama mpendwa. Angalia jinsi ambavyo kwa mwezi watu wana divorce, ndoa zinavunjika, ya kwako ipo. Yawezekana uko kwenye mapito, lakini Mungu amekushikilia, uko nyumbani kwako. Mshukuru Mungu, mwambie Bwana, ulinitetea, ulinishika, ulinitetea, ulinivusha. Kama si wewe Bwana, Israeli naseme sasa. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya masomo. Yawezekana ulikuwa na mtihani, yawezekana watoto wako walikuwa na mitihani, na kuna mahali walifika kabisa, pengine mambo yalikuwa ni magumu. Kuna ambao wamepenya kabisa, lakini kuna ambao walipita kwenye vipindi vigumu, lakini hata sasa wanasoma, hata sasa watoto wapo. Wengine waliishia njiani wakaacha masomo. Mwambie Bwana nakushukuru. Kuna mtu nazungumza naye alifanya mitihani na akafaulu. Kuna mtu mwingine yuko katika kufanya mitihani kipindi hiki. Bwana atakutetea, Mungu atakushika. Kuna watu ambao tutakwenda mbele za Bwana kumwambia Mungu asante kwa ajili ya kazi ulizotupa pale ofisini. Mungu alikutetea, Mungu alikushika kwa namna ya kipekee. Mungu alishika kazi yako, alishika cheo chako, akashika nafasi yako, akashika hiyo biashara. Pengine biashara za wengine zilikufa na zimekufa, hazina kumbukumbu. Biashara yako ipo leo. Mwambie Mungu asante. Tunapoenda mbele za Bwana, tujimimine mbele zake, tumwambie Mungu kabla ya kuomba uatamie ndoto na maono tulionayo. Tunakushukuru kwanza, tunasema asante Mungu, tunasema asante Yawe, tunasema asante Elishadai, Eli Gibo, Mungu mwenye nguvu. Tunasema wewe ndio umetenda. Tukihesabu leo uliotutendea, hakika hatutaweza, hatutaweza mpendwa, kwa sababu ni mengi mno. Mungu ametutendea kwa wema, Mungu ametutendea kwa ukarimu. Kwa hiyo tunakwenda mbele zake kumwambia Bwana asante. Tunamwambia Mungu asante hata kwa yale ambayo yalikuwa tumeyaomba lakini hayajajibiwa, lakini kwa imani tunaamini kwamba Mungu atatenda. Tunaamini ya kwamba Mungu atatenda. Tunaamini hata kama saa hii hatujaona, tuna imani kwa Mungu wetu ya kwamba atatenda, na tunaamini ya kwamba atatenda. Kwa hiyo tunamwambia Mungu hata kama hujajibu, lakini kwa ushahidi tulionayo haya uliyoyatenda, tuna imani ya kwamba utatenda tena. Zaburi ya 126 ule mstari wa 3 anasema Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Mungu alitutendea. Ukakumbuka mpendwa, ajali ulizokutana nazo Mungu akakusaidia. Jinsi watesi walikuwa wengi, Mungu akakusaidia. Vita iliyokuwa pale kazini, Mungu akakusaidia. Jinsi ambavyo pengine ulipigiwa simu watoto wako hivi na hivi, lakini Mungu akakusaidia. Kuna namna mtaji wako ulikuwa unakwisha kabisa, Mungu akakutetea. Bwana alitutendea mambo makuu, Bwana alitulinda, hakika tulikuwa tukifurahi. Sasa Mungu aliyetutendea hayo yote ndiye atatutendea tena katika kipindi hiki tunachokiendea, katika hii nusu ya pili ya mwaka. Mungu atatutendea kwa ukarimu, Mungu atatutendea. Niombe pale tulipo kwa pamoja, wewe ambaye unanitazama na kunifuatilia wakati huu, tunakwenda mbele za Bwana na kumwambia Mungu, Mungu asante, Roho Mtakatifu asante, uliyekuwa pamoja nasi, uliyetutetea, uliyetushika na kutuvusha, uwe tena pamoja nasi. Tunakurudishia heshima na utukufu kabla hatujaleta mahitaji yetu mbele zako, lakini siku ya leo itoshe Yehova kuliinua jina lako, itoshe Yehova kukusifu, itoshe kusema wewe ni Mungu wa maisha yetu, wewe ni kila kitu cha maisha yetu, hakuna kama wewe, unabaki kuwa ni Mungu wa maisha yetu. Hebu twende mbele za Bwana na kila mmoja akamsifu Mungu na Kumtukuza kwa kinywa chake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mtumishi wako aliyeko mahali hapa, ambaye saa hii e Bwana anakuinua kwa ajili ya mambo makubwa uliyoyatenda kwenye maisha yake. Asante kwa ajili ya mkono wako ulio hodari kumtetea. Asante kwa namna ulivyokuwa pamoja naye. Asante maana hukumwacha e Bwana, alipokuita uliitika. Katika giza nene ulikuwa nuru kwake. Hukumwacha yeye, hukuiacha familia yake, hukuacha ndoa yake, hukuacha kazi yake, hukuacha uzao wa tumbo, hukuacha mipango na malengo aliyo nayo, hukuacha cheo chake e Bwana, pamoja na vita, pamoja na maumivu, pamoja na majeraha, pamoja na magonjwa, pamoja na vita kwenye ulimwengu wa roho, lakini Mungu ulisimama na mtumishi wako, ulisimama naye. Hakika Bwana tunakuinua, tumekuona kwa namna ya kipekee, tumeona mkono wako, tumeona jinsi ambavyo unatupenda, tumeona jinsi ambavyo hutuache, tumeona jinsi ambavyo unatushika mkono kama vile ulivyomshika Petro hakuzama. Baba, pokea heshima. Baba, pokea adhama. Hakuna kama wewe, unabaki kuwa ni Mungu kwa maisha yetu. Tunashuka ili wewe ukainuliwe e Bwana. Asante kwa yale yote uliyokwisha kuyatenda. Asante kwa ajili ya mkono wako ulio hodari kuokoa na kuponya. Asante e Bwana kwa ajili ya neema ya kipekee ambayo Mungu umeiachilia kwenye maisha yetu. Tunakusihi ya kwamba e Bwana uwepo wako ende pamoja nasi. Mungu uliyekuwa pamoja nasi toka mwaka huu ulipoanza na ukatufikisha hapa, ndiye Mungu utakayetutetea tena katika kipindi kinachokuja. Usimame upande wetu, ubariki kazi ya mikono yetu, utubariki tuingiapo na tutokapo. Hii ndiyo heshima mbele zako e Bwana, ya kwamba Mungu tumekuona. Kila mmoja e Bwana, tunaposogea mbele zako katika siku hizi 22 tukikuinua na kukusifu. Asante Mungu kwamba hutatuacha na uwepo wako utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba tukiamini kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtumishi wa Mungu, asante kuwa pamoja nami. Ni kusihi hapo, kuna namna ya kusubscribe, kuna namna ambavyo ya kulike na kucomment. Hebu tamka kitu, andika kitu hapo, lakini pia natamani usubscribe ili uwe wa kwanza kupokea mafundisho yetu kila inapoitwa leo. Lakini shiriki na watu wengi ujumbe huu, alike, waambie tumeanza hii safari na watu wengi wapate kuponywa. Tuko kwenye maombi ya kuatamia ndoto, na Mungu ametupa ufunuo wa kuku anavyoatamia kwa siku 22, na sisi tutaomba siku 22, ndoto itakwenda kutimia. Mungu akubariki. Naitwa Jacob Emmanuel Mlawi na kupenda. Karibu tena katika kipindi kinachokuja. Amen.